Wale ambao wanapenda kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu na kulifuatilia kila mara. Hao ndio mandugu zangu na hao ndio madada zangu. Nahitaji sana kukaa na wao kila wakati, asubuhi, saa 7, jioni. Nahitaji kukaa na wao kabisa, kuwakaribia kila mara usiku wa manane, kwa kuwa hao ndio mandugu zangu, hao ndio madada zangu. Maana najua kwamba tunautafuta uzima wa milele, wala sio uzima wa kidunia tu. Tunatafuta uzima wa milele. Maana kumbuka ya kwamba tajiri atakufa tu, maskini atakufa, lakini yule anayemtumainia Mwenyezi Mungu kwa haki na kweli, kwa usiku na mchana, yeye hatakufa, bali ataishi maisha ya milele, kwa sababu yeye alimtumainia Mungu wakati wote, wakati alipokuwepo duniani. Basi bila kupoteza muda, leo ningependa tuweze kufundishana kidogo, na leo nina mawaidha kidogo ambayo ningependa tuweze kutiana moyo kidogo, sisi kama watumishi wa Mungu ama sisi kama wana wa Mungu. Basi leo ningependa kama una Biblia yako takatifu kwenye kitabu cha Agano la Kale, tafuta kitabu cha Nabii Isaya. Ukipata kitabu cha Nabii Isaya, tafuta sura ya 65. Ukishapata sura ya 65, anzia mstari wa 5. Huo mstari wa 5 unaweza.